Nianze kwa kuwapongeza wizara na STAMICO kwa kampeni ya upandaji wa miti. Nianze kuwapongeza kwa sababu duniani kote, lakini hususan bara la Afrika ndio linalochangia 60% ya uzalishaji wa mkaa, na nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania hutumia mkaa, kuni na mafuta ya taa kama njia za maarufu za kupikia. Tanzania peke yake zaidi ya hekta 400,000 za misitu hupokea kila mwaka kutokana na ukataji wa miti unaochochewa na shughuli mbalimbali hususan matumizi ya kuni na mkaa. Athari za kimazingira ni kubwa kwa kuwa matumizi ya mkaa na kuni ndiyo chanzo kikubwa cha ukataji miti, na hapa kwetu Tanzania kati ya hekari milioni 1 ya miti inayokatwa, 70% ya miti inayokatwa hutumika katika uzalishaji wa mkaa na kupelekea nchi yetu kuwa jangwa kwa 61%. Mheshimiwa Waziri na mgeni rasmi, kiafya, takwimu la Shirika la Afya Duniani zinasema takriban watu milioni 4 hufariki kila mwaka kabla ya wakati kutokana na matumizi ya moto na nishati ngumu kama mkaa katika kupikia. Kutokana na changamoto hizi, Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya kamati, kwa dhati ya moyo wangu, naomba niwapongeze STAMICO na wizara kwa kufanya utafiti na kuja na nishati mbadala ya kupikia ya mkaa wa Rafiki Briquette, ambao ni wa bei stahimilivu na unaotumika kidogo katika kupikia vitu vingi, na pia uliotolewa sumu hatarishi na kufanya nishati hii ya mkaa wa Rafiki Briquette kuwa safi na salama. Unaweza kuwa mbadala wa mkaa wa kawaida ambao tunatumia majumbani. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo champion namba 1 wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi za kupikia. Hatuna budi kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais na niwapongeze STAMICO na wizara kwa kuunga mkono na kubuni nishati mbadala ya Rafiki Briquette. Pamoja na pongezi, kwa niaba ya kamati nitoe rai. Ukataji wa miti umekuwa chanzo cha mapato kwa wanaojihusisha na biashara ya mkaa. Pamoja na jitihada za kupanda miti na kuja na mkaa mbadala, naomba turahisishe masharti ya uwakala wa mkaa wa huu wa Rafiki Briquette. Masharti yawe mepesi na rahisi ili wauzaji wa mkaa wa kawaida wavutiwe kubadilisha biashara na kuamua kuuza mkaa huu rafiki unaotunza mazingira. Mheshimiwa Waziri, utakubaliana na mimi, vibanda vinavyouza mkaa ni vibanda ambavyo vinatumia mazingira ya kawaida mno. Sasa masharti ya uwakala ya kuuza au mkaa mbadala ukiwa makubwa, wauzaji wakubwa wa mkaa waliopo mijini watashindwa kukidhi na hivyo kusababisha kutoweza kufanya hii biashara. Mheshimiwa Waziri, maeneo yanayoongoza kwa kukata miti sio yote yanayoongoza kwa matumizi ya mkaa. Mikoa ya miji mikubwa inaongoza kwa matumizi ya mkaa, japo sio yote yanaongoza kwa kukata miti. Mfano jiji la Dar es Salaam peke yake, takriban 60% wanatumia nishati ya mkaa kupikia. Hali hii inaleta maswali kwamba kama mji mkubwa unatumia nishati hii ambayo ni hatarishi, je, mikoa mingine itakuwaje? Kwa niaba ya kamati tunashauri mkaa unaotengenezwa ambao ni mbadala lazima usambazwe kwa masharti mepesi ili kupunguza matumizi ya mkaa wa kawaida kwa kiasi kikubwa. Mwisho, kwa kuwa lengo ni kulinda mazingira, tuisambaze teknolojia ya kutengeneza mkaa huu rafiki ili kushirikiana na sekta binafsi uweze kuzalishwa kwa kiasi kikubwa na kwa muda mfupi ili kukabiliana na ukataji wa miti. Kwa kuwa kina mama ndio wapishi na kwa kuwa siku hizi halmashauri inatoa mikopo ya mashine kwenye vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu, tuangalie namna ya kuisambaza teknolojia hii ili wakina mama hawa na vijana katika maeneo ambayo wanazalisha makaa ya mawe kama Ruvuma, Songwe, waweze kushiriki katika kuzalisha mkaa huu mbadala pia ili uweze kusambaa kwa rahisi zaidi katika maeneo mengi.
Ya miaka 50 ya Shirika la Madini la Taifa ambayo yalifanyika, kilele chake kilikuwa mwaka jana kule Dodoma mwezi wa 8. Na katika matukio ya maadhimisho haya tulipanga kupanda miti 10,000 ambapo tulianza na mkoa wa Dodoma, tulipanda miti 2,000 na leo tumetua mkoa wa Geita ambapo tutapanda miti 2,000.
Leo tunaanza na miti 1000 itapandwa leo katika eneo la EPZA na shule ya msingi ya Zanzu. Na miti mingine 1000 itaendelea kupandwa kutokana na uzinduzi wa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika shughuli hii shirika la madini linahakikisha kwamba sio kwamba linapanda tu miti, lakini limechukua jukumu la kutunza miti hii mpaka ikue. Na katika jukumu hilo tumeshirikisha vikundi mbalimbali ambavyo tumevipa kandarasi ya utunzaji wa miti hii tutakayoipanda. Na kikundi cha kwanza tumekipa kandarasi ya kutunza hii miti ambayo tutapanda hapa EPZA, ambacho ni kikundi cha wakina mama na Samia mkoa wa Geita. Kwa hiyo kwa kikundi hiki ni ajira, na naomba msituangushe. Tunataka mfanye kazi nzuri ili miti iweze kustawi na iende katunze mazingira. Kutunza mazingira ni sawa na kutunza vyanzo vya maji, na tatizo la maji ni swala ambalo linamuumiza zaidi mwanamama kuliko mtu mwingine yeyote, na ndio maana tumewapa jukumu hili.